Yaani Mariamu kupewa mtoto wa ajabu ili afanye miujiza katika dunia hii. Unajua kwa sababu gani? Mungu alipomuumba Adamu, alimuumba hana baba hana mama, akaletwa. Mungu akamuumba mwanamke, alimtoa kwa mume bila mke. Alafu Mungu akamuumba mwanadamu, akamtoa kwa mume na mke. Sasa akajua hawa binadamu nimewapatia akili, wataweza kujiuliza maswali mengi sana. Watauliza, mbona hakuna aliyetoka kwa mke bila mume? Ndio akamleta Yesu Kristo. Anasema nimemleta kwa ajili ya maajabu katika ulimwengu. Ushanipata bwana?
Jana uliuliza maswali yako mawili, alhamdulillah, kwa uwezo wa Allah tukakujibu. Leo umetuletea habari gani au umekuja kusilimu?
Sina maswali leo.
Hauna swali hata moja?
Yalijibika yenye nilikuwa nayo jana.
Una hakika?
Ndio.
Kwa hiyo ukaridhika?
Karidhika.
Unaonaje kama uliridhika leo ujiunge na Uislamu? Hebu kina mama mko tayari kumpokea? Hebu nione kina mama mikono juu kama mko tayari kumpokea. Allahu Akbar, mashaallah. Dada, ikiwa ulijibika jana, je, uko tayari kujiunga na Uislamu?
Ndio. Ndio.
Takbir! Bado takbir! Hebu nione mikono ya Waislamu. Kunja ngumi, kohoa kidogo, kauli unaniangalia eh? Kohoa kidogo, takbir!
Allahu Akbar.
Asante sana. Rudia nyuma maneno utakayotamka dada. Sema bismi
Bismi
Lahi Rahman Rahim.
Lahi Rahman Rahim.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi bila kulazimishwa ya kwamba hapana mola
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi bila kulazimishwa ya kwamba hapana mola
apasaye kuabudiwa kwa haki
apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa
isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja
Mwenyezi Mungu
ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa, na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa, na Muhammad mtume wa Mwenyezi Mungu, na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Yesu si Mungu
Yesu si Mungu
wala si mtoto wa Mungu, bali ni nabii wa Mungu.
wala si mtoto wa Mungu, ni mtume, Ni nabii wa Mungu.
Nimekiri na kuamini.
Nimekiri na kuamini.
Takbir! Mbona wanyonge? Takbir! Kasirimu pale, alhamdulillah, dada yetu yule. Naona wanaume mnaangalia angalia tu. Eh? Dada, naomba uchukue jina moja zuri katika Uislamu. Kabla hujachukua hilo jina, naomba niwatangazie Waislamu kwamba hapa tumekuja tunafikisha ujumbe. Yule ni mtu wa pili, dada yetu yule. Juzi kasilimu kijana hapa na leo anasilimu dada, alhamdulillah. Kina mama, hizi thawabu naomba mzipapatikie sana. Allah anasema ndani ya Qur'an, la tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hamtoipata pepo nyinyi kina mama mpaka mvitoe vile mvipendavyo. Utoe jilbabu yako ile nzuri ya sikukuuni, ndio unampatia mtu, sio ile umechomea mahamri mpaka imeungua huku na huku, ndio unasema ana lafiya hiyo kwako nzuri. Pia najua msomee.
Inasema hakika wale walioamini namna ya kipao zamani na Mayahudi na Masabahi na Wakristo watakaomwamini Mwenyezi Mungu kama hivi anavyosema Nabii Muhammad na siku ya mwisho na wakafanya vitendo vizuri, basi hao hawatakuwa na hofu wala hawata.
Kufanyika.
Jana tulielimishana mahali parefu sana. Leo hii insha Allah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, naomba nichukue fursa hii nimpandishe mwalimu mwingine. Leo mimi sitaanza, nataka nimkaribishe mwalimu mwenza. Yeye ndiye ambaye ataingia na mada kamili ya leo. Ustadhi Abubakar, kwa dakika zako kadhaa, naomba upite hapa pandishe mada yetu ya leo. Karibu sana. Kina mama, karibuni viti hivyo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na wale ambao hawajabahatika kwa Waislamu, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma alhamdulillahi alladhi a'ta 'abdahu kitaban kashamsi wa duhaha wa bisunnatihi kalqamari idha talaha man tamassaka bihima 'aisha fi an-nuri kan-nahari idha jallaha wa man a'rada anhuma dhalla fi dhulumati kal-layli idha yaghshaha. Thumma ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ina wa ustadhana muallimana Muhammadur Rasulullah salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man da'a bida'watihi ila yawmiddin. Amma ba'd, rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ama baada ya kumshukuru tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muumba wa mbingu na ardhi, msimamia wa kila kitu katika ulimwengu, ambaye hana sifa ya kusinzia wala kuchoka, yuko katika nuru isiyoweza kukaribiwa na yoyote, ambaye Mwenyezi Mungu hapatikani na mauti, ni vyake vyote vilivyoko mbinguni na vilivyomo ardhini. Tunaregesha shukurani kwake Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha tena kuwa katika viwanja hivi siku ya leo, kwani bila yeye hatuwezi kuja kusimama ama kuzungumza chochote hapa, isipokuwa ni taufiki yake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuamsha wazima na tukifikiwa na wakati kama huu. Alhamdulillah. Kwa sababu wako wangapi ambao jana walikuwa wazima, ila kufika masaa haya ama mida kama hii tayari wengine tayari washasafirishwa, wengine wamepelekwa mochari, wengine wanaandaliwa kwenda kuzikwa, hata wengine washazika kamwe. Na vile vile wengine wamelala kwenye vitanda vyao, ni wagonjwa wanaumwa, na jana walikuwa wazima. Kwa hiyo hii ni katika ile mikakati ya Mwenyezi Mungu anavyopangilia katika maisha ya mwanadamu ama viumbe vyake. Na pia vile vile kumtakia rehema za Mwenyezi Mungu na amani mtume ambaye ametumwa katika ulimwengu Lengo na madhumuni ni kuja kuwaongoza watu kuijua haki ya Mwenyezi Mungu wapate kuifuata na kuijua batili wapate kuiepuka. Na si mwingine ni kipenzi cha Allah Habibuna Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Bila ya kuchelewa, kutokuanzia juzi tunazungumza mambo mengi sana hapa, ingawa mimi nimetarajia leo kuzungumza majanyeti, mada ya msalaba nimeazimia kuizungumza, lakini naona kwa sababu ya muda hii mada kidogo inachukua muda mrefu. Nimebadilisha, niona nizungumzie Mama Mariam na mtoto wake Yesu Kristo. Alafu Mariam katokea wapi? Wajua Wakristo wengi katika Wakristo, hata sio wengi, wote hawaijui historia ya Mariamu katokea wapi, kwa sababu ndani ya Biblia imeanza kumtaja Mariamu tayari ndio ikateremka kwa Yesu. Lakini kwa Qur'ani haikuanzia kwa Mariamu, ilianzia kabla ya Mariamu yeye kuzaliwa. Sasa leo nataka niwaonyeshe ya kwamba Mariamu ilianzia vipi mpaka katokea Mariamu. Mwalimu, Qur'ani Suratul Maryam sura ya 3 aya yake ya 33, anzia pale.
Hakika Mwenyezi Mungu alimchagua Adam na Nuhu
Hakika hakika Mwenyezi Mungu alimchagua Adamu na Nuhu. Endelea.
na kizazi cha Ibrahimu na kizazi cha Imrani.
Na kizazi cha Ibrahimu na kizazi cha nani?
Imrani baba yake Musa,
Imrani baba yake Musa. Endelea.
na
Na Imrani mwingine,
Imrani mwingine aliye baba yake Mariamu,
na Imrani mwingine aliye baba yake Mariamu. Hapa Mwenyezi Mungu anatufahamisha ya kwamba walikuja wakazaliwa ndugu wawili wanaitwa Imrani. Imrani hawa ni ndugu wawili katika familia moja, na hawa Imrani mmoja kamzaa Musa na mmoja kamzaa Mariamu. Unaona hapo Mariamu bado hajazaliwa, tunaelezewa tu namna watakavyokuja, namna watakavyoletwa na Mwenyezi Mungu. Anawaeleza kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Teremka na aya.
na Imrani mwingine aliye baba yake Mariamu,
Na Imrani mwingine aliye baba yake Mariamu, endelea,
juu ya walimwengu wote wa zama zao
juu ya walimwengu wote wa zama zao. Ehe.
na kizazi cha wao kwa wao.
Na Mwenyezi Mungu anasema hicho ni kizazi cha wao kwa wao. Unaona, ile ni kizazi cha wao katika familia moja. Imrani kuzaliwa kwake na Imrani wa baba yake Musa kuzaliwa kwake na Imrani wa Mariamu kuzaliwa kwake, wametoka katika boma moja. Endelea mwalimu.
Na Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia na mwenye kujua.
Safi.
Kumbukeni aliposema mke wa Imrani,
Kumbukeni aliposema mke wa Imrani. Imrani nani sasa?
baba yake Mariamu, katika kumwomba Mola wake,
Wakati Mariamu mama yake ameanza kubeba ujauzito wa mtoto wake, akatia nia kwa Mwenyezi Mungu. Endelea mwalimu.
Mola wangu,
Akasema, ewe Mwenyezi Mungu,
nimeweka nadhiri kwako
nimeweka nadhiri kwako wewe
aliyomo tumboni mwangu kuwa wa wakfu,
kuwa ni wakfu mtoto wangu huyo aliyeko tumboni
kutumikia mambo ya dini.
kutumikia mambo ya dini. Yani maana yake anaazimia mtoto wangu awe ni imamu. Ndio sababu sasa mama yake Mariamu anatiania katika tumbo, katika ujauzito wake ya kwamba ewe Mwenyezi Mungu, mtoto wangu huyu namtoa wakfu, yani mwenye kutumikia mambo ya Mungu, maana yake awe kiongozi, awe imamu. Unaona bwana? Basi endelea sasa.
Basi nikubalie,
Akamwambia Mwenyezi Mungu nikubalie. Endelea.
bila shaka wewe ndiye usikiaye na ujuaye.
Safi.
Basi alipomzaa alisema,
Sasa wakati amejifungua mtoto wake akasema, ewe Mwenyezi Mungu,
Mola wangu, nimemzaa mwanamke,
Mungu we, umenipatia mtoto wa kike. Unaona bwana? Kwa nini akasema umenipatia mtoto wa kike? Kwa sababu katika uongozi katika dini yetu sisi haiwezekani na haipasi mwanamke kumuongoza mwanamume.
Haiwezekani, hakuna amri hiyo ya kwamba mwanamke yeye ndiye awe kiongozi wa nyumba, kiongozi wa nyumba ya Mungu, hata kwako nyumbani. Ndio Mwenyezi Mungu akawa anasema arrijalu qawwamuna ala nisa, ya kwamba mwanamume ni kiongozi wa mwanamke. Ndipo pale kama ingelikuwa mwanamke anafaa kuwa kiongozi, Mwenyezi Mungu angemuumba Adamu na akamuumba Hawa hapo kwa hapo. Lakini kwa nini Mwenyezi Mungu akamuumba Adamu kisha akatoa mbavu ya Adamu akamuumba mama Hawa ili awe msaidizi wa huyu? Unaona bana? Endelea mwalimu.
Inaendelea ikisema, na Mwenyezi Mungu anajua sana aliyemzaa, na mwanamume niliyefikiri kuwa nitamzaa
Ndio. Safi. Na mimi nilitarajia kuzaa mtoto wa kiume,
si sawa na mwanamke niliyemzaa,
hawako sawasawa na mwanamke. Kwa nini hawako sawasawa?
na nimempa jina Mariam.
Subiri kwanza. Kwa nini hawako sawa sawa? Kwa sababu mwanamume hana siku zake, siku zote yeye yuko sawa. Akiwa msikitini yeye ni imamu, yuko sawa. Haya, awe imamu na ni mwanamke, ikifika siku zake anaambiwa lazima usikae katika nyumba ya Mungu, si msafi. Unaona bwana? Kwa hiyo alitarajia kuzaa mtoto wa kiume awe kiongozi, lakini haiwezekani, kazaa mtoto wa kike. Lakini hivyo hivyo sasa na kuzaa mtoto wa kike huyo huyo akatia nia nyingine hapo hapo. Soma mwalimu. Ehe.
Inaendelea kusema,
Ndio.
nitampa jina, nimempa jina Mariamu mtumishi wa Mungu,
Ehe. Nimempatia jina Mariamu. Maana ya Mariamu ni mtumishi wa Mungu, maana yake Mariamu. Unaona, Mwenyezi Mungu anaeleza wazi kabisa. Na Mariamu mama yake alikuwa anajua. Kwa sababu gani? Mama yake alikuwa ni mtakatifu yeye mwenyewe, baba yake alikuwa ni mcha Mungu miongoni mwa manabii. Unaona bwana? Sasa ndio maana mambo yale yakawa yanakwenda hapa kwa hapa katika familia moja. Teremka aya. Ehe.
nami namkinga kwako
Tena Mariamu mama yake akawa anasema huyu mtoto wangu mimi namkinga kwako wewe Mwenyezi Mungu. Endelea.
yeye na kizazi chake,
Yeye na kizazi chake, maana yake atakaokuja kuwazaa hajui kama atazaa nani. Endelea.
uwalinde na shetani aliyebaidishwa na rehema yako.
Uwalinde na Ibilisi. Yeye mama yake na mtoto wake akija kimzaa, uwalinde na Ibilisi. Na ndiyo maana katika Uislamu tunaamini kabisa Nabii Isa hajawahi kuguswa na Ibilisi, ingawaje kwa Biblia wanasema Ibilisi alimchukua Yesu akampandisha, yani amembeba lift, akambeba chwa mpaka mlimani kwa, unaona. Lakini katika Uislamu hatukubali haya. Kwa sababu gani? Kwa sababu yule nabii wa Mungu mtakatifu ashaombewa dua na nyanya yake. Unaona bana, endelea mwalimu.
Inaendelea kusema, basi Mola wake akampokea yule mtoto kwa kabuli njema na akamkuza kukua kwema,
Safi. Ehe. Sawa. Mtoto yule akakuza kuo. Sasa angalia kwa nini, yani vile anavyotueleza ndani ya Qur'ani, alikuzwa kukuzwa kwema. Kukuzwa kwema vipi? Mariamu hakuwa ni mwanamke hati huwezi kumuona barabarani anatembea hivi. Alituzwa ndani ya nyumba mpaka akawa mtu mzima. Sasa angalia maajabu ya kutuzwa ndani ya nyumba, yale alikuwa akiyafanya ndani ya nyumba utayapata sasa hivi. Endelea mwalimu. Ehe.
na akamfanya Zakaria awe mlezi wake.
Tena Mariamu alikuwa mtoto msichana mrembo mzuri. Unaona bwana? Wewe subiri kwanza, wewe subiri kwanza. Mariamu alikuwa mtoto mzuri. Binti mzuri mrembo. Shanpata eh? Sasa yule mwanamke mama yake Yesu, mama yake Nabii Isa, wakati yeye alikuwa ndani ya chumba chake, kuna mambo fulani alikuwa akiyafanya na Mungu akimtekelezea ndani ya nyumba ile. Naona bwana, endelea mwalimu.
Kila mara Zakaria alipoingia chumbani kwake,
Kwa nini Mariamu akapatikana na Zakaria na katika nyumba ya Zakaria? Hapa wakati Mariamu alipozaliwa, alipoonekana namna alivyo na uzuri wake na tabia yake, kila mtu alikuwa anamtaka kumlea. Kila mtu alikuwa anataka kumlea. Sasa Zakaria naye ni nabii wa Mungu. Katika kura zilizopigwa, Mungu akajua huyu kwa sababu ni nabii lazima atamlea yeye. Sasa kura zikipigwa inamwangukia Zakaria. Mwisho mara ya tatu akaambiwa Zakaria, umefaulu bwana, mchukue umlee. Zakaria alikuwa na nyumba, hawezi akatoka mtu mpaka ruhusa yake, nyumba yake alivyoitengeneza. Anajua kabisa hata huyu Mariamu akiingia pale hatoki. Unaona bwana? Endelea mwalimu. Aha.
kila mara Zakaria alipoingia chumbani kwake
Mariamu Zakaria akiingia katika chumba cha Mariamu anaendelea,
alikuta vyakula pamoja naye huyo Mariamu.
Anamkuta Mariamu anakula vyakula vya ajabu ambayo havijapikwa ndani ya nyumba. Endelea.
Akasema, ewe Mariamu, unapata wapi hivi?
Ewe Mariamu we, Unajua yule mwanamke mtakatifu sasa alikuwa anashangaa Zakaria, ni kama vile msimu wa maembe, watu wanakula maembe. Zakaria anajua labda huu ni msimu wa maembe, lakini akiingia kwa Mariamu anakuta hali maembe, anakula machungwa, anakula ndizi, yani vitu tofauti. Sasa alikuwa anastaajabu, hivi vitu anavitoa wapi huku? Kwa sababu huu si msimu wake. Ingekuwa Mariamu ni msimu wa maembe, anapata maembe, akimpata maembe anayakula, atajua wazi, ehe, hapa Mariamu huyu ashaanza kuletewa, huyu ashaanza, lakini si msimu wake. Sasa akamuuliza Mariamu, hivi unavitoa wapi wewe? Endelea.
Akasema, hivi natoka kwa Mwenyezi Mungu.
Akasema nini? Hivi vinatoka kwa Mwenyezi Mungu. Yaani Mariamu alikuwa analetewa chakula kutoka peponi, paradiso. Unaona bwana, historia hii huipati kwa Biblia, hata ukalia machozi ya damu utaipata kwa Qur'ani peke yake. Lakini sisi Waislamu hatuwezi tukasema huyu ni mwanamke, maadamu ni mwanamke mtakatifu anakula chakula peponi, basi tukasema huyu mama wa Mungu. Kama dadangu jana. Dada, alafu nenda ukakae pale. Pale kiti chako kile. Uniambie leo umekuja na habari mpya. Unaona bwana? Endelea mwalimu.
Na Mwenyezi Mungu mruzuku amtakaye bila ruwaza. Pale pale Zakaria akamwomba Mola wake akasema,
Zakaria alikuwa ni mzee, hajawahi pata mtoto, amekaa na wake zake, hajawahi kuzaa mtoto. Sasa akaona, kama Mariamu analetewa chakula kutoka peponi na mimi nimekaa muda huo wote na mke wangu bila kuzaa hata mtoto, akajua hata Mungu anaweza nitendea hapa. Akaingia na ile wivu sasa, akaona hapana, hata mimi itabidi ni kesho usiku na mimi nikilia kumlilia Mungu, atalipa mtoto hata kama ni mzee, mzee kabisa, mkongwe. Sasa angalia Mungu, miujiza Mwenyezi Mungu. Endelea mwalimu.
Akasema,
Akasema nini Zakaria?
Mola wangu nipe kutoka kwako mtoto mwema.
Nipe kutoka kwako mtoto. Alafu ndugu zanguni mnanisikiliza, ukiwa unataka mtoto usiombe mtoto tu ati Mungu nipe mtoto, utapewa kisirani. Utapewa mtoto kisirani. Yaani Mungu nipe mtoto. Utapewa mtoto kisirani ushangae. Kuna watoto siku hizi wanawapiga wazazi wao kabisa mangumi. Kweli urongo bana? Unamwambia Mungu nipe mtoto, kumbe huyo utapewa mtoto kisirani. Naona maswali yameanza kujaa katika viwanja.
Aya inaendelea kusema. Inaendelea kusema, Mola wangu nipe kutoka kwako mtoto mwema.
Na nipe kutoka kwako mtoto mwema. Endelea.
Wewe ndio usikiaye maombi wanaokuomba.
Ndio.
Mara malaika wakamlingania.
Malaika wakamtokea akamwambia Zakaria,
hali amesimama akisali chumbani,
yuko chumbani kwake anasali nyakati ya usiku, anamuomba Mungu. Endelea.
Kwamba Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kuwa utazaa mtoto umwite jina lake Yahya.
Unaona jana huyu pasta alisema utabiri wa Yohana kuzaliwa ndio huyu sasa. Kwanza imeanzaje? Kwanza imeanza mbali sana, ndio ikaja mpaka utabiri wa huyo mtoto. Haikuwaja tu pakara pakara hivi hivi rahisi rahisi. Unaona bwana mwalimu, Hebu twende 45 haraka haraka, mnaambiwa muda ndio hivyo hivyo.
nipo. 45 nasema, kumbukeni waliposema malaika.
Sasa Mariamu ashakuwa mtu mzima, anasali chumbani, malaika wakamjia. Endelea.
Ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume.
Ewe Mariamu, Mungu anakupa habari njema za kumzaa. Sasa Mariamu amepewa nusura nusura, mwishowe sasa anakuja kuangushiwa habari mpya nzito ya kwamba atazaa mtoto. Sasa Mariamu alihoji, hakuwa sio rahisi rahisi ati umwambie ndio akubali kubali. Hakukubali rahisi, alihoji mbaya sana kumhoji malaika. Endelea mwalimu.
Bali kwa kutamka neno tu litokalo kwake la kuambia zaa ukazaa pasina kuingiliwa.
Teremka chini.
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu, mwenye heshima katika dunia na akhera, na miongoni mwa waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu.
Teremka chini. Teremka chini. Unaona bwana? Sasa hapa Mariamu Mariamu alikuwa anaelezwa na malaika kwamba wewe utakuja kupata mtoto na mtoto wako utamuita fulani, atakuwa vipi? Mariamu anaambiwa. Wakati aliambiwa, ikafika hiyo siku sasa 19 Suratul Maryam aya yake ya 16.
19:16 Kitabu ni cha Qur'ani, Suratul Maryam nasema.
Qur'ani. Fanya haraka mwalimu, naona maswali yamejaa mezani. Ashakuja na likaratasi mwalimu, karatasi lile pale. Amekuja na karatasi yake, asema mpaka kubatize leo.
Haya, inasema na mtaje Maryam kitabuni humu
Soma baba. Namtaja Mariamu katika kitabu hiki.
alipojitenga na jamaa zake akaenda mahali upande wa mashariki wa msikiti,
Wakristo mnasikiza, lakini Mariamu amekwenda msikitini. Amekwenda msikitini. Na hakwenda msikitini hati kwenda kuangalia watu pale ndani. Amekwenda kufanya ibada ndani ya msikiti, lakini alipofika kwenye msikiti akaona huu ni wanaume peke yao. Kwa nini? Hebu ngoja nifanye mambo. Akafanyeje? Soma aya.
na akaweka pazia kujikinga nao.
Unaona bwana, Mariamu akachukua pazia akaiweka. Hatukuambiwa ni pazia ya nguo ama ni ya nini, lakini ameweka pazia ili kujikinga na wanaume. Ndio maana ukienda misikiti mingine iko tofauti, mingine kwenye gorofa juu ni sehemu ya wamama, nyingine inawekwa ukuta, inawekwa na zile dirisha za nino zile zinawekwa ili kuingiza sauti ndani, wapate kusikia sauti. Sehemu ya wanawake, sio wanaume. Wanawake na wanaume mnachanganyana kama gideri na mudhokoi, alafu we hapo mna ibada brother. Utaanza kusikiza kule na huku unaangalia hapa mzigo. Naangalia mzigo hapa, kuna ibada subutu. We vipi? Hakusema hivyo Mungu. Unaona wewe, endelea mwalimu.
Wakampelekea muhuisha sheria yetu Jibrili, akajibitilisha kwake kwa sura ya binadamu aliyekamili.
Ndio Mwenyezi Mungu alimtuma malaika Jibrili, amefika pale akajipatia umbile la ubinadamu, kwa sababu angekwenda na umbile la malaika, yule malaika Mariamu angeshtuka, lakini akaenda na umbile la binadamu, mwanaume arrijal, wanawaita arrijal. Soma baba.
Mariamu akasema,
Akastuka kuona mwanaume sehemu ya wanawake.
hakika mimi najikinga kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, aniepushe nawe.
Ndiyo, ndiyo.
Ikiwa unamuogopa Mwenyezi Mungu, basi ondoka, nenda zako.
Akamwambia hii ni sehemu ya wanawake bana, unafanya nini ukuondoka bana? Endelea.
Malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako
Malaika akamwambia, hakika mimi ni malaika, mimi si kiumbe wa kawaida. Endelea.
ili nikupe mwana mtakatifu.
Ili nikupatie mtoto mtakatifu. Endelea.
Akasema,
Akasema Mariamu. Mariamu anahoji sasa.
ninawezaje kupata mtoto hali hajanigusa mwanamume yoyote kwa njia halali?
Mbona mimi sijaolewa bana? Hii mambo gani unakuja kuniambia?
Wala mimi
Subiri kwanza. Mariamu ameingia wasiwasi. Unajua kushika mimba kwa Waisraeli, hawa Waisraeli hao unasikia wanafanya mabalaa kwa Wapalestina. Hao ni wabaya sana. Wabaya sana shekhe. Mungu aliwalaani kwa ulimi wa Nabii Isa ibn Maryama. Aliwalaani Nabii Isa kwa sababu ya yale mambo alikuwa anayafanya kuanzia enzi hizo mpaka leo. Angalia wanawapiga watu na kuwaua. Na Mwenyezi Mungu ukisoma katika sura, hebu nisomee kwanza nirekebishe mazingira. Soma, nifungulie 15 15:32.
15:32
Sikiza Mungu aliwaambia nini wana wa Israeli kwa haya mambo wanayowafanya. Soma mwalimu.
15:32 kitabu cha Qur'ani inasema, Mwenyezi Mungu akasema 15:32
Ndio. Sura ya 5 samani 5:32 Qur'ani.
5:32 kitabu cha Qur'ani.
Fanya haraka baba.
Nimefika mwalimu wangu.
Ndio.
Inasema 5:32 nimefika.
Ndio. Haya.
Kwa sababu ya hayo tukawaandikia wana Israeli ya kwamba
Kwa sababu ya hayo Mungu anasema tuliandikia wana wa Israeli ya kwamba, endelea,
atakayemuua mtu bila yeye kuuawa mtu
atakayemuua mtu bila yeye kuua mtu mwingine
au bila ya kufanya fisadi katika nchi,
au bila kufanya ufisadi katika nchi.
basi ni kama amewaua watu wote.
Unaona habari hizi? Mungu aliwaambia kabisa, lakini unajua wana vichwa vigumu wale. Wewe unajua kwa nini Mungu hajaleta mtume Mwafrika huku? Mungu hawezi kuleta mtume Mwafrika kwa sababu Waafrika vichwa vyao wanaelewa haraka. Na hata kuumbwa mwanadamu wa kwanza aliumbwa mtu mweusi. Adamu alikuwa mtu mweusi brother.
Adamu hakuwa mtu mweupe, si kama vile wazungu wanatuonyesha kwenye mapicha picha ati Adamu alikuwa mweusi, mama Hawa alikuwa mtu Adamu alikuwa mweupe, mama Hawa alikuwa Mungu ni mweupe, alafu Ibilisi ni Mwafrika. Ibilisi Mwafrika ana pembe na mkia. Hao wazungu hao. Yaani sisi ni Waafrika tunafanana fanana na Ibilisi. Inna lillahi, huu msiba huu.
Wa inna
Lakini Adamu alikuwa mtu mweusi, alafu mama Hawa sasa kwa sababu ya ile mbavu iliyotolewa akafanya mtoto mweupe. Sasa mweupe, angalia hata sasa hii mtu mweupe akikaa na mtu mweusi wanazaa mtoto mweupe, wanazaa mtoto mweusi. Na mtu mweusi na mweusi wanazaa mtoto mweupe. Lakini mtu mweupe na mweupe hawezi akazaa mtoto mweusi. Kwa nini? Huo ni, yani Mwenyezi Mungu anajua alichokifanya. Sisi wa Afrika ni rahisi kumwelewa Mungu zaidi kuliko wale mabwana. Angalia wanaua wenzao bure tu. Wanawapiga na kuwaua bure. Inna lillahi, Mungu awalaani, semeni amin. Wewe unaua mtu bila kufanyia makosa. Mwenyezi Mungu atupatie Kenya yetu ya amani, semeni amin. Mwenyezi Mungu ailinde Kenya yetu, semeni amin. Mwenyezi Mungu atuweke mbali na hawa maibilisi, semeni amin. Bwana, maliza aya ya Mariamu pale, fanya haraka kijana. Ushafunga. La ilaha subhana.
illa Allah. Haya, tunaendelea na aya. Mariam inasema, malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu.
Ndio. Safi.
Akasema, ninawezaje kupata mtoto hali hajanigusa mwanamume yoyote kwa njia ya halali, wala mimi si mwanamke mwenye kuzini.
Akasema Ndio.
Malaika akasema, ni kama hivyo unavyosema, lakini Mola wako amesema,
Ndio. Lakini Mungu wako ashasema ili
haya ni sahali kwangu, na ili tumfanye muujiza kwa wanadamu na rehema itokayo kwetu.
basi tosha. Yaani Mariamu kupewa mtoto wa ajabu ili afanye miujiza katika dunia hii. Unajua kwa sababu gani? Mungu alipomuumba Adamu, alimuumba hana baba hana mama, akaletwa. Mungu akamuumba mwanamke, alimtoa kwa mume bila mke. Alafu Mungu akamuumba mwanadamu, akamtoa kwa mume na mke. Sasa akajua hawa binadamu nimewapatia akili, wataweza kujiuliza maswali mengi sana. Watauliza mbona hakuna aliyetoka kwa mke bila mume? Ndio akamleta Yesu Kristo. Anasema nimemleta kwa ajili ya maajabu katika ulimwengu. Ushanipata bwana? Habari ndio hiyo. Nishamaliza somo langu. Hebu niwasalimie hawa, alafu nipeane kipaza sauti mwalimu inshallah.
Haya.
Kaka habari gani bwana?
Nzuri.
Kwa jina waitwa nani kwa bahati nzuri?
Kauli.
Sauli.
Kauli.
Oh, Kauli.
Yes.
Oh, Kauli. Jina zuri. Kauli, jina zuri sana. Hebu mpatie huyu dada naye. Dada. Jana nilisikia nadhani kama sijasahau ni Mary. Ni Mary eh?
Mary.
Ah, Mary habari gani? Habari kutoka jana.
Nzuri.
Umeamka mzima?
Kabisa.
Uko sawa?
Kila neno.
Haya, sawa sawa. Jana ulivaa vizuri, leo ushaharibu. Haya. Sawa bana, mpatie huyu naye nimsalimie huyu. Habari gani kaka?
Nzuri sana.
Mimi naitwa Abubakar, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Jatelo.
Jatelo.
Yeah.
Kutoka Kisumu Dala.
Yeah.
Safi kabisa. Safi kabisa. Safi kabisa. Haya, mpatie mwalimu maiki. Wacha niregeshe kipaza sauti kwa mwalimu mwenza inshallah. Angalau na mimi nipate kupumzika, manake hapa tunapishana pishana, walimu wako tele hapa. Inshallah ustaz. Tafadhal Sheikh Juma. Tafadhal mashkura inshallah. Uje angalau utuambie ambie na yako vipi kuhusiana na pale mezani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo sijisikii sikii hivi, najisikia sikia kidogo kidogo, lakini alhamdulillah. Ninao vipenzi wa mihadhara ambao wako ulimwengu mzima wanatazama dawa hii. Sisi watu tunaenda live kwa YouTube na tunaenda live kwa TikTok. Kwa hiyo kama uko TikTok saa hizi Andika tu Jumaa Chirungenge, utaipata live kwa simu yako, na kama uko YouTube andika
AbuSharif Qarri
AbuSharif Qarri kwa YouTube au Muhajiruna Dawa, unaipata live kwa YouTube.
Muhajirun Daawah Kenya
Hiyo mwalimu tunazungumza sasa hivi iko live ulimwengu mzima. Kwa hivyo naomba uwe makini, uchukue jamaa wote vizuri kwa utaratibu, ukirudi huku na huku, sawa? Haya, nani yako na mic?
Niko nayo mic.
Oh, iko na mwalimu eh?
Ndio.
Aliyetangulia kukaa kwenye kiti ni Kauli. Naomba nisimnyime haki yake, ajisikie huru, mpatie mic.
Anayo.
Kauli.
Yes.
Habari ya kutoka jana ndugu yangu.
Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa neema zake tunao uzima.
Karibu sana kwenye mkutano.
Asante.
Pengine uko na swali ungependa lakini mimi ni Muislamu na wewe?
Leo nimesema lazima tuendelee kidogo. Umesema ni Muislamu wewe vema, na mimi nami nitadhihirisha dini yangu kupitia kitabu 5:82 Qur'an.
Mimi sijasema dini hasa, nimesema mimi ni Muislamu. Dini ni Uislamu. Sijafika huko.
Okay, sawa.
Nimesema mimi ni Muislamu na wewe?
Ndio maana nimekuelewa, ndio maana nikatoa hiyo aya
Watoa aya kuthibitisha nini?
kuthibitisha swali unalouliza. Umesema wewe ni Muislamu na mimi nikasema 5:82 Qur'ani ndio kuna jibu ya hiyo swali lako.
Haya, hiyo najibu na aya eh? Na mimi nitatoa aya kwenye kitabu changu na wewe nikutake aya kwenye kitabu chako. Mpe asome.
Hai. 5:82 kitabu cha Qur'ani nasema.
Bismillah.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Uislamu ni Mayahudi na wale washirikina wasiokuwa na kitabu.
Ndio.
Na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema,
Wanasemaje?
sisi ni Wakristo.
Maliza aya.
Hayo ni kwa sababu wako miongoni mwao wanavyuoni na wamchao Mungu, na kwa sababu wao Wakristo hawatakabari, wakiona haki, wakijua haki huifuata.
Ndio, Haya, mpe ndugu yangu.
Asante. Jibu ni kwamba sisi ni Wakristo ama mimi ni Mkristo, yani ni rafiki yako kulingana na maandiko.
Asante sana. Mimi nimesema nitatoa andiko langu na mimi moja, na wewe utoe andiko lako moja, alafu nikuachie utoe uulize swali lako. Andiko langu moja ambalo nitakalitoe ni kwamba mimi nimethibitisha ni Muislamu na ndugu yangu umethibitisha wewe ni Mkristo. Mimi nathibitisha na basi dini yangu na wewe uthibitishe dini yako kwenye kitabu chako, sawa?
Sawa.
3:19 Qur'ani mpe.
3:19 kitabu cha Qur'ani kwenye kuandika. Bila ya shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu Ni Uislamu.
Dini gani? Kwa hiyo mimi nikiwa Muislamu, kitabu changu kimeniambia dini ya haki mbele ya Mungu ni dini ya Uislamu. Kwa hiyo nina ushahidi na najivunia. Haya, mpe Biblia mwenzangu kitabu chake cha kanisani. Hebu nawe ndugu yangu nithibitishie labda Ukristo dini.
Vizuri, nafikiri umekuja vizuri. Mimi nilichosema kwa mujibu wa kitabu ni kwamba Wakristo ni wamchao Mungu, na ndio maana wakasema kwamba Wakristo ni marafiki za Waislamu.
Kweli.
Na ndio maana ninapokaa hapa, Mkristo ambaye ametambuliwa ndani ya Qur'ani tujadiliane. Nimemaliza vizuri ya kwamba Mkristo anapoiona haki yeye hasitisiti huifuata.
Sana.
Ndio maana kama rafiki yangu
Nafurahi sana. Hawa Wakristo ambao ni marafiki zetu hawatakabari, wakiona kweli wanaifuata. Je, wanayo dini ama hawana?
Asante kabisa. Nafikiri umeanza vizuri ya kwamba wewe ni Muislamu na dini yako ni Uislamu, sawa sawa. Sasa neno Islamu ni neno la Kiarabu linalomaanisha unyenyekevu. Yaani, ngoja kidogo, nakuja hapo.
Ngoja kidogo. Mimi kwangu hata usiguse.
Mimi nimetoa aya nikathibitisha kwangu Uislamu ni unyenyekevu.
Vizuri. Vizuri.
Nawe mwenzangu nitolee kabla haujaponda kwangu, thibitisha kwako na wewe Ukristo ni dini kwenye Biblia.
Yes.
Tuendelee.
Asante, asante kabisa. Nafikiri hapa pia lugha tutafundishana kidogo na nikueleze. Soma kitabu cha Yakobo 1:27.
Aya, inaonekana hiyo aya hakuna. Uliza swali lako.
Umeona amekopa. Haya, tuiache hapo. Sawa, nimekuelewa.
Mpe asome.
Hakuna shida.
Watumia lugha mbaya, nimekwepa nini? Mpe asome.
Haya, haujakopa.
Ayubu ngapi? Mpe asome.
Nimesema asome kitabu cha Yakobo 1:27 kwa sababu dini ni matendo fulani, sio kitu kama mpira.
Haya, mpe asome. Mimi nakwepa. Haya, mpe. Soma baba.
Yakobo 1:27 inasema dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu, mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama yatima
Dini iliyo safi ni ipi? Kwenda kuwatazama yatima,
na wajane katika dhiki yao,
kwenda kuwatazama wajane katika dhiki yao,
na kujilinda na dunia pasipo mawaa.
na kujilinda na dunia pasipo mawaa. Ni sawasawa na kusema gari iliyo nzuri barabarani ni ile iko na tairi mpya, iko na seat belt nzuri na iko na viti za kulala. Lakini hiyo gari yenyewe inaitwaje? Umetaja matendo ya dini, hiyo dini yenyewe inaitwaje?
Na ndiyo maana nikakwambia hivi, labda nikuongeze aya nyingine 5:69 Qur'an. Unajua tunatembea na wewe.
Mpe asome. Yaani kauli ni mjanja wewe. Wewe kwa matendo ya dini. Hii dini mbona mbona mimi sikwenda hivi na hivi? 3:19 bila shaka dini ya haki mbele ya Mungu Uislamu. Tupe moja kwenye Biblia, bila shaka dini ya haki kwa Mungu ni Ukristo. Tuendelee. Kama hamna sema hamna. Mwenzako jana umeniuliza aya nikasema hamna, si eti ni kushindwa. Soma aya.
5:69 Qur'ani inasema 5:69 kitabu cha Qur'ani inasema, kitabu cha Qur'ani.
Kitabu gani? Mimi nimesema Qur'ani imekuja juzi, iliyotangulia Biblia. Pale kanisani hutumii Qur'ani kaka, watumia Biblia. Kama hamna kaka kwenye Biblia niambie hamna, tuendelee.
Hii pia nzuri kwake.
Nzuri pia najua, msomee.
Inasema hakika wale walioamini namna ya kikwao zamani na Mayahudi na Masabahi na Wakristo watakaomwamini Mwenyezi Mungu kama hivi anavyosema Nabii Muhammad na siku ya mwisho na wakafanya vitendo vizuri, basi hao hawatakuwa na hofu wala hawatahuzunika.
Mpe maiki.
Basi hao hawatakuwa na hofu wala hawatahuzunika.
Haya, mpe maiki. Wasemaje kaka?
Ndio maana nikasema kwamba Ukristo, yani wanamfuata Kristo, na Qur'ani imethibitisha kwamba hao ni wamchao Mwenyezi Mungu. Na ndio maana nikasema labda tupange dibeti tufundishane dini ni nini kwa wakati mzuri.
Sikatai, sikatai. Angalia, angalia kauli, unaongea vizuri wewe.
Tutapanga dibeti rafiki yangu, tuzungumzie. Yes.
Mimi sikupingi. Wakristo kweli wacha Mungu, wanalia usiku kucha wakiongea kwa lugha mpya. Na nimekuuliza, hawa wanaongea kwa lugha mpya kila wakati wa Kristo wanayo dini? Ndiyo. Dini gani? Ukristo. Kwenye Biblia Ukristo imo?
Vizuri, ninakuelewa mimi, tulia hapo hapo.
Hamna.
Na ndio maana nikakueleza, ukasema usiniingilie kwangu kwa Uislamu, maana nimejua nikiingia huko huenda nitataja kitu ambacho kitaleta neno moja. Na ndio nikakwambia neno dini inafaa dibeti, kwa sababu mimi ninapokueleza nimekueleza sawa sawa.
Kwa hiyo haya, lete swali.
Wacha tuachie hapo.
Siku zote ukimpigia mwenzako mpira anakwepa, wampigia tena huo anakwepa. Inatosha, wameelewa hawa. Twende swali lako. Haya, piga vita kwangu sasa, twende.
Hakuna vita. Unajua wewe rafiki yangu, Qur'ani imesema na
Sawa, maana sasa upande wako umeshinda. Twende kwangu sasa.
siko hapa kupinga Uislamu mimi.
Haya, twende
Wewe ni rafiki zangu wote, marafiki zangu hapa.
swali lako.
Sasa swali langu liko namna hii. Niko na A, niko na B, niko na C. Limezaa namna hiyo, na nitatoa katika kitabu cha Qur'ani 3:3. Lakini kwa sababu kuna Maneno mazuri pale, ungeomba tu anzie moja tupate faida yake, alafu atupe tatu.
Naomba tu kumbuke hii si debate, kwa hivyo usichukue muda. Kuna wengine wapate haki pia.
Sawa, soma 3:3. Sawa, soma 3:3 Qur'ani.
Kweli nimekumbuka. Ili Waislamu litazima sasa hivi hili. Naomba Muislamu mmoja atupe 200 hapa tununulie mafuta pale. Ili litazima sasa hivi. Muislamu aliyejaliwa na Mungu 200 atutilie mafuta hapa, anunue pale sasa hivi, litazima hivi. Hatujapata na mama mahali pa kuchukua stima hapa. Kwa hiyo twaomba mara moja tu shilingi 200 tupate lita moja hapa ijae pale, mkutano uendelee. Muislamu tu aliyeruzukiwa na Mwenyezi Mungu atilie mafuta hapa sasa hivi. Soma haya mwalimu.
3:3 kitabu cha Qur'an nasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Amekuteremshia kitabu kwa haki kinachosabikisha yaliyokuwa kabla yake, na aliteremsha Taurati, Injili.
Ndiyo, ndiyo,
Nne inasema, na aliteremsha Taurati na Injili zamani ziwe uongozi kwa watu, na akateremsha vitabu vingine vya kupambanua baina ya haki na batili.
ndiyo, Ndiyo,
Hakika wale waliokufuru aya za Mwenyezi Mungu watakuwa na adhabu kali, na Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu na mwenye kulipa.
ndiyo. Hoja.
Asante. Hoja yangu iko hapa. Hoja yangu iko hapa. Mwenyezi Mungu anasema baada ya kuteremsha Taurati, Zaburi, Qur'ani na Injili, kuna vitabu vingine viliteremshwa bado hapo zamani vyenye kupambanua haki na batili. Sasa swali langu linakuja hapa, hivi vitabu vingine, hii sasa ni A, hivi vitabu vingine ni vitabu vinaitwaje? Na hiyo ambayo ni B vilipewa nabii nani na nani? Na C vinapatikana wapi? Kwa sababu kulingana na andiko hilo limeachilia kwamba lazima anayemwamini Mwenyezi Mungu akavijue vitabu vyote vilivyoharamisha mambo na vilivyohalalisha mambo, na ndio maana swali langu liko hapo.
Nashukuru sana kwa swali lako. Vitabu ilivyozungumza Qur'ani, vilivyotajwa kwa majina ndani ya Qur'ani ni vitabu vinne: Taurati akapewa Musa, Zaburi akapewa Daudi, Injili akapewa Yesu, Qur'ani akapewa Muhammadi. Vitabu vingine Mungu alitumia lugha ya suhufi. Ikija suhufi inamgusa mpaka Musa kwamba alipewa suhufi, lakini haikubainishwa kwamba suhufi ni kitabu ndani kinaanza hivi mpaka hivi mpaka hivi. Kwa hiyo ukitaka majina ya vitabu vingine vilivyoteremshwa kama Mungu anavyosema kwenye Qur'ani, majina yake hamna. Umeelewa
Bado niko na wewe, hiyo uko katika A.
swali hili? Umeelewa? Kama ni A, kama ni B, umeelewa?
Sijakuelewa
Haya, mpe huyu.
bado, hujamalizana mimi. Utaendaje? Nimekwambia uko na A, B na C. Kwa sababu gani?
Hii A ulioniuliza, subiri, hii A ulioniuliza nimekujibu mwenzangu, umeelewa?
Ngoja twende polepole. Nikauliza vilipatiwa nabii nani na nabii nani, kwa maana vile vitabu vimewekwa mambo yaliyoharamishwa na yaliyohalalishwa, ili Muislamu wa kweli akapate kujua, lazima ajue haramu kamili na iliyohalalishwa. Na ndio maana wewe ni Muislamu.
Kauli
Nikakuuliza, je, vizuri vizuri,
kauli A nimekuambia vilivyosimuliwa ndani ya Qur'ani ni vitabu vingapi?
sawa, umetaja vinne.
Na nikakwambia lugha iliyotumika ndani ya Qur'ani nyingine ni suhufi ziliteremshwa kwa Ibrahimu na kwa Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam. Hiyo ni Qur'ani, lakini kwa majina viliteremshiwa watu wa kaumu gani hamna kwenye Qur'ani, lakini ujumbe uliokuwa ndani ya vitabu hivyo unapatikana ndani ya Qur'ani, unapatikana ndani ya Biblia, ndani ya Taurati, ndani ya Zaburi na ndani ya Injili. Sheria iliyo ndani ya Injili, iliyo ndani ya Qur'ani ndiyo sheria ya vitabu vingine. Kwa hiyo hivi Havikutofautiana na vile vilivyoshuka ambavyo havijatajwa ndani ya Qur'ani. Qur'ani haifai kuongeza wala kupunguza.
Na ndiyo sababu mwenzangu, nikianza nimetoa aya, naomba mtembeo wako utoe aya, kwa sababu hapa ni aya kwa aya, na ndiyo maana nikatoa hiyo aya. Kwa sababu gani? Mimi mwenyewe najiuliza maswali, rafiki yako, iwapo nitaijua haki niko tayari kuifuata.
Wajua
Sasa tulia hapo rafiki yako.
kauli kutoka jana wewe wataka mimi niingie kwenye kufuru. Jana umetaka kitabu cha Yahya kwenye Qur'ani, sura tu Yahya kwenye Qur'ani, nakwambia hakuna. Leo umerudi wataka nitaje vitabu ambavyo Mungu hajavitaja, mimi niongeze, hamna. Ukiuliza habari hizo mimi sijui, naomba nikuulize na mimi.
Sasa ngoja kidogo, kama A nenda B sasa, achana hii ya kwanza, nenda B.
Subiri, subiri. Usema A, umesema ni majina ya vitabu vile. B ukauliza viliteremshiwa manabii kina nani?
Nani na nani? Sawa,
Yote nimejibu, manabii siwajui, hawajatajwa kwenye Qur'ani walioteremshiwa vitabu hivyo, lakini suhufi zimeteremshwa kwa Ibrahimu na Musa. Sabihisma rabbikal a'la alladhi khalaqa. Wewe wapi?
vizuri, nimekuelewa. Sasa ndio maana swali langu lilikuwa swali la maana. Kama unajua nguruwe ni haramu, huenda kuna kile kitabu ungekijua, ungejua ni mwingine kwa ni haramu, ndio siku ni haramu.
Sasa hiyo ni dhana yako wewe. Mungu alisema tusiongeze wala tusipunguze. Kwenye Biblia Mungu amesema nguruwe haramu, kwenye Qur'ani amesema nguruwe haramu. Nenda ukale. Naomba nikuulize,
Ngoja kidogo, hujamalizana na mimi.
hebu peana hii maiki.
Hapana, pia kidogo.
Mwalimu, chukua maiki.
Nasema hivi rafiki yangu,
Swali moja moja. Swali moja moja. Wewe umeuliza, nimekujibu, bado waendelea, wewe unaendelea. Patia huyu dada. Kauli. Kutoka jana wanisukuma nifanye vitu ambavyo Mungu mwenyewe hajataja. Wewe nitaka nikuulize, hutaki. Kwako umeshindwa kuthibitisha. Waislamu, maswali matatu kauli hawezi jibu. Swali la kwanza, wapi kwenye Biblia Sabato Jumamosi? Swali la pili, wapi kwenye Biblia babake Mariamu mzaa Yesu kwenye Biblia anaitwaje? Hawezi. Na swali la nne, wapi ndani ya Biblia Jumamosi ndiyo Sabato?
Dini. Dini, dini.
La tatu, wapi Ukristo dini? Maswali matatu haya. Wapi Ukristo ni dini kwenye Biblia? Hawezi. Wapi Sabato Jumamosi? Hawezi. Na babake Yesu kwenye Biblia, babake Mariamu mzaa Yesu anaitwaje? Hawezi. Unaweza? Haya, ngoja namuuliza. Kwa mujibu wa Biblia, unalo andiko Sabato Jumamosi? Mpe mic.
umeuliza swali vizuri, na kwa sababu ulikuwa haujamaliza lile la kwanza, labda niwaonyeshe hawa watu kwamba hizo vitabu ziko ndani ya Qur'ani.
Haya, haya, peana hapa.
Unaogopea hawa watu hapa, unaogopea hawa watu, iko hapa ndani.
Peana hapa. Mwalimu, mwalimu.
Nitauliza
Haya, mpe dada. Naomba kauli urudi huku, huyo dada arudi hapo karibu na Biblia. Hawezi, msabato kazi yake kubishana. Naomba mpishe huyu dada arudi hapo, wewe urudi hapo, awe karibu na kitabu. Hey. Msabato yoyote aje athibitishe Sabato Jumamosi. Afadhali wale wa Jumapili wa afadhali kuliko huyu jamaa wa Jumamosi. Mpe dada. Dada yangu, amani ya Mungu pamoja nawe.
Wewe pia na
Habari ya toka jana?
nzuri.
Ulituambia unaitwa nani vile?
Mary.
Mary.
Ndio.
Karibu kwenye mkutano kama jana.
Asante.
Unaonaje mahubiri yetu?
Mahubiri si mabaya.
Una hakika kama mahubiri sio mabaya?
Ndio.
Jana uliuliza maswali yako mawili, alhamdulillah, kwa uwezo wa Allah tukakujibu. Leo umetuletea habari gani au umekuja kusilimu?
Sina maswali leo.
Hauna swali hata moja?
Yalijibika yenye nilikuwa nayo jana.
Una hakika?
Ndio.
Kwa hiyo ukaridhika.
Karidhika.
Unaonaje kama uliridhika leo ujiunge na Uislamu? Hebu kina mama, mko tayari kumpokea? Hebu nione kina mama mikono juu kama mko tayari kumpokea. Allahu akbar, mashaallah. Dada, ikiwa ulijibika jana, je, uko tayari kujiunga na Uislamu?
Ndio. Ndio.
Takbir! Bado takbir! Hebu nione mikono ya Waislamu. Kunja ngumi, kohoa kidogo, kauli unaniangalia eh? Kohoa kidogo, takbir!
Allahu Akbar.
Asante sana. Rudia nyuma maneno utakayotamka dada. Sema bismi
Bismi
Lahi Rahman Rahim.
Allahi Rahman Rahim.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa
ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi bila kulazimishwa ya kwamba hapana mola
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi bila kulazimishwa ya kwamba hapana mola
apasaye kuabudiwa kwa haki
apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa
isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja
Mwenyezi Mungu
ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa, na Muhammadi ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa, na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Yesu si Mungu
Yesu si Mungu
wala si mtoto wa Mungu, bali ni nabii wa Mungu.
wala si mtoto wa Mungu, ni mtume, ni nabii wa Mungu.
Nimekiri na kuamini.
Nimekiri na kuamini.
Takbiri! Mbona wanyonge? Takbiri! Kasilimu pale, alhamdulillah, dada yetu yule. Naona wanaume mnaangalia angalia tu. Dada, naomba uchukue jina moja zuri katika Uislamu, lakini kabla hujachukua hilo jina, naomba niwatangazie Waislamu kwamba hapa tumekuja tunafikisha ujumbe. Yule ni mtu wa pili, dada yetu yule. Juzi kasilimu kijana hapa na leo anasilimu dada, alhamdulillah. Kina mama, hizi thawabu naomba mzipapatikie sana. Allah anasema ndani ya Qur'an, la tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hamtoipata pepo nyinyi kina mama mpaka mvitoe vile mvipendavyo. Utoe jilbabu yako ile nzuri ya sikukuuni ndio unampatia mtu, sio ile umechomea mahamri mpaka imeungua huku na huku ndio unasema ana lavya ino. Hata mpe Mungu kile kitu kizuri.
Kabisa.
Fundi wetu wa saa, labda umetuletea nini leo?
Yeah. Leo
Naam,
nashangaa sana.
zungumzeni naye kina mama dakika mbili na kupatieni hapo. Ndiyo.
Unajiita wewe ni Waislamu, unajiita ni Waislamu na sio Waislamu.
Waislamu sio Waislamu, ni kina nani?
Sio Waislamu, ni Wakristo.
Ushahidi?
Ushahidi iko nyingi sana, iko nyingi sana. Mnatawadha? Si mnatawadha?
Sana.
Amri hiyo ilitoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Ndiyo.
Una uhakika?
Amri ya kutawadha. Ndiyo.
Una uhakika?
Ndiyo.
Mungu alisema kwamba mtawadha namna gani?
Tutawadhe mikono, kichwa na miguu.
Ehe. Ya. Ya. Oh.
Nyinyi mnatawadha
Sisi tunatawadha
vipi?
kwa amri ya Yesu mwenyewe.
Mnatawadha vipi? Wapi na wapi?
Tunatawadha mguu peke yake,
Sawa.
na tukitawadha mguu, mimi tawadha wewe na wewe unamtawadha mimi. Hii ni amri ya Yesu.
Ndiyo.
Tuko pamoja?
Mungu na Yesu nani zaidi?
Usiende huko, bado tuko katika kutawadha.
Haya,
Usiende huko.
inshallah namkaribisha mwalimu mwenza tuzungumze. Hebu mikono ya Waislamu, kama ni Muislamu naomba mkono wako juu. Haya, mkono chini. Hebu ndugu zetu wa Kristo kama mpo, nyanyua mkono bro, usione haya. Yesu ni Bwana, ni Mwokozi wa maisha.
Yesu ni mwana wa Mungu.
Asante, asante sana ndugu yangu huyu, njoo, hebu msalimie kidogo.
Haleluya.
Njoo kaka bwana. Vipi, habari yako?
Poa.
Poa poa. Unaitwa nani?
Abel Muturi Kisila.
Mutwiri. Wewe ni Mumeru? Muga.
Ukwega mwana.
Muno? Sawa kabisa. Msalimie mwalimu pale. Yule kijana amekaa pale katikati. Alafu inshallah
Habari yako kaka?
Haya, sawa sawa. Mwalimu, naomba upite hapo msalimie Jatelo ako pale na ndugu yetu pale pia. Na kuna bwana pia ningependa kuzungumza naye. Huyu amefunga swala huyu. Habari yako ndugu yangu? Mambo namna gani? Nimekuona mbali bwana, nimekuonea mbali bwana. Hebu kaa pale kwenye meza kidogo kaka. Tafadhali.
Karibu kaka.
Karibu pale. Karibu tu, wewe mwanaume usiwe na wasiwasi. Karibu sana. Haya mwalimu, zungumza na ndugu zetu.
Haya. Asante. Asante. Naam. Waislamu inshallah nataka nipane faida na ofa. Faida na ofa. Waislamu, ukitaka kuwa mwalimu mzuri na ukitaka kumfanya Mkristo ajue Uislamu, ukitaka kumfanya Mkristo aache Ukristo, pata nakala moja. Hivi vitabu kwanza, kabla sijakuwa mwalimu wa kusimama hapa, nilikuwa katika midahalo kama mimi, sikuwa na shule ati skuli ati nafunda. Kujua mwalimu mimi nilikuwa kama hivi mnavyokuja sasa. Mimi nikija huja na karatasi na kalamu nikaandika. Kwa hiyo niliandika, nikaenda kusoma. Baada ya kusoma nikaandika nakala hii. Hii niliandika kabla sijakuwa mwalimu, na baadaye nikapitia maandiko. Sasa ndio niko hapa mezani, tunapambana na hawa viumbe. Kwa hiyo inshallah, kama unataka nakala hii upate faida, Mkristo akiipata hiki kitabu, ama wewe ukimfundisha Mkristo kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ataamua mwenyewe. Kwanza kanisani haendi tena, mimi nakwambia. Kama ni Mkristo unanisikiza, nisikie vizuri, kanisani huendi tena, mimi nakwambia. Kwa hiyo nakala hizi inshallah ilikuwa tunauza 300 hizi nakala, kila kitabu kimoja ni 300, walakini leo tunapeana ofa shilingi 200 tu. Kwa hiyo ukitaka, viko vichache, ukitaka nakala hii shika she wangu. Mtu kama anataka ni 200 tu. Naona bana, yeyote atakayepata nakala hiyo, alafu namba ya simu iko hapo, piga simu utaniambia. Kama ni Mkristo, Ukristo anaacha. Nakwambia, kama ni Mkristo, Ukristo anaacha. Sio mimi maneno yangu. Hayo maneno, chukua kitabu, nenda ukakae chini na Biblia yako, alafu usome, alafu utaniambia. Biblia unakimbia, nakwambia. Haya, tunarudi mezani. Jatelo, umekuja na kitabu ama na karatasi hiyo?
Mlikataa jana hii.
Tulisema, hatukukataa, tulisema hivi.
Toa yako leo, toa yako. Ndio tutajua kwamba unasema ukweli.
Tulisema hivi.
Hapana, toa yako. Kama hii yangu ni urongo, toa yako. Atuendelee.
Mimi sina.
Unafundisha urongo basi.
Mimi nafundisha uongo.
Kama una hii maisha ya Muhammad unafundisha urongo.
Haya, sawa. Sawa, mimi nafundisha uongo.
Haya, tuendelee.
Wacha nikubali tu, sawa.
Tuendelee.
Haya, uliza swali. Uliza swali sasa.
Swali langu lilikuwa kwa hii maisha ya Muhammad.
Muhammad ana nini wewe?
Susubiri.
Haya, sawa.
Ndio maana nilisema leo nataka tuwabatize Waislamu. Wewe, sawa?
Haya, uliza. Uliza Muhammad ana nini?
Muhammad
sallallahu alaihi wasallam
alitabiriwa neno hayo. Muhammad alikuwa anatoka kwa dini gani? Alikuwa anatoka kwa msikitini ama kanisani? Kwa sababu maisha ya Muhammad inatueleza alikuwa amebashiriwa na padiri. Padiri.
Kweli eh?
Kweli uongo? Unaona? Sasa wewe ni Mkristo kwa sababu padri ndiye alitabiri unabii wa Muhammad. Alafu swali langu ya tatu.
Sawa, hujauliza, wewe hujauliza.
Ndio hiyo.
Hebu uliza swali, wacha
Ndio hiyo swali langu.
Muhammad alipewa unabii na alisabiriwa na nani?
Ya kwamba
Na Sheikh ama na padri?
Nikufundisha na Biblia ama Qur'an?
Swali kwanza.
Unauliza swali sasa, nataka nikujibu.
Haya, sawa.
Nikujibu na Qur'ani ama Biblia?
Jibu kwa Biblia.
Mpe huyo. Isaya 21:13.
Isaya 21:13.
Inasemaje?
Inasema ufunuo juu ya Arabuni.
Naam. Hebu mpatie. Ufunuo huwa unashuka wapi?
Ufunuo juu ya Arabuni.
Huwa ufunuo anashukishwa nani?
Sema wewe, hakutaja jina.
Anauliza swali.
Sijui, hakutaja jina.
Sawa.
Amesema ufunuo Arabuni. Basi.
Nasema hivi.
Ya.
Ukisikia ufunuo maana yake huwa unamshukia nani?
Ufunuo ilimfikia Yohana akiwa katika Fatima.
Aya.
Alifunuliwa akiwa katika Fatima. Tuko pamoja. Sasa hii ufunuo Arabuni ulikuwa ni nani? Sema wewe.
Mwalimu, umenipa mtu ni hatari kwa usalama.
Yes, ndio Jatelo huyo.
Angalia Jatelo.
Yeah.
Nasema hivi.
Ehe.
Ufunuo, ukisikia ufunuo unashuka kwa mtu, yule mtu huwa ana sifa gani?
Hajasema ufunuo imetoka kwa Muhammad.
Aya.
Amesema ufunuo Arabuni.
Angalia.
Na hii Arabuni tutajua ni kitu gani?
Jatelo.
Yes sir.
Jatelo.
Yes sir.
Unamjua mtu anaitwa nabii?
Hapana, wewe endelee, usinipige chenga. Ngoja nifungue mkoba.
Ndio nakufundisha sasa.
Hapana, Biblia ndio inanifundisha.
Angalia.
Yeah.
Jatelo.
Yeah.
Hebu nifungulie mwalimu katika Biblia ukurasa 282. Nimfundishe Jatelo kitu kidogo hapa. Fungua ukurasa 282. Maelezo hapo chini yanazungumza nini?
Inasema neno hili maskini kwa Kiebrania maana yake ni mti wa mafuta.
ndio Ehe. ndio Angalia haya Jatelo, sikiza Jatelo. Yule bwana hata hayumo.
Go.
Haupo wewe.
Nipe jina, toa jina, toa jina. Ufunuo ilishuka nani Arabuni? Toa jina.
Kaka ameniambia utabiri. Utabiri anaweza akataja jina mtu na asitaje jina mtu. Jatelo.
Yes sir.
Nasema hivi, ukisikia ufunuo maana yake huwa ni maneno ya Mungu yanashuka kwa mtu fulani.
Ambapo ni nani? Ngoja nikuweke chuoni sasa hivi. Ufunuo wa Yohana inasema kwamba ufunuo wa Yohana alifunuliwa jambo fulani akiwa wapi? Katika Fatima.
Angalia
Katika Fatima akaitwa jina.
Yale maneno Jatelo.
Akaitwa jina. Akaitwa jina.
Jatelo.
Yohana, Yohana.
Jatelo.
Ufunuo ilipotoka Arabuni kwa nani?
Jatelo, Jatelo, Jatelo.
Jina langu.
Nasema hivi, huyu mtu simwezi kaka.
Utaniweza baba.
Huyu simwezi kabisa.
Utaniweza.
Haelewi chochote. Angalia kaka.
Yeah.
Nasema hivi, nisikize kwanza ndio uongee.
Oh, sawa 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 sawa.
Ukisikia ufunuo ni maneno ya Mungu huwa yanamshukia nabii.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ndio ufunuo.
Yeah.
Umenielewa vizuri?
Nakupata.
Maneno yanatoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Yanamshukia nani?
Ikashuka Arabuni. Arabuni. Arabuni ni nchi, usinidanganye.
Ngoja kwanza, sijafika huko.
Haya, sema ilishuka wapi?
Maneno ya Mungu maneno yanatoka kwa nani?
Ya Mungu.
Yanamshukia mtu anaitwa nabii, sawa?
Toa ndugu, imefikia nabii hapo Arabuni. Wewe usinichanganye. Usinichanganye. Hebu soma hiyo andiko sawa sawa mwalimu.
Angalia, sio ya andiko hii, si mambo ya andiko haya. Ai, hebu mpatie huyu kijana. Ai ai, huyu simwezi shekhe.
Subiri kidogo Jatelo.
Haelewi chochote shekhe.
Subiri dakika moja, subiri.
Kaka, hebu chukua maiki kidogo. Kaka, habari gani bwana?
Ya poa.
Unaitwa nani vile kakangu?
Naitwa Abel Muturi Kisela.
Ben, tumia moja tu Ben, sawa?
Abel.
Abel.
Yes.
Abel. Abel tu inatosha. Abel.
Yes.
Nimemwambia huyu mzee Ukisikia ufunuo maana yake ni maneno yanatoka kwa Mungu yanamshukia nani? Nabii.
Nabii.
Umeelewa vizuri? Ataelewa kupitia wewe sasa. Maneno yanatoka kwa Mungu yanamshukia mtu anayeitwa nabii.
Andiko linalosema hivyo litoe.
Kwani mimi nazungumzia tafsiri ya ufunuo.
Toa hilo andiko linalosema.
Umeelewa vizuri? Aya, mpatie Timotheo 2:5. Timotheo 2, labda hiyo ndio mtanielewa. 2:5 Timotheo.
Timotheo 2:5 nasema, kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja.
Hebu mpatie. Ukisikia mpatanishi unajua maana yake.
Najua maana ya mpatanishi.
Sasa wewe huku unachukua video, huku unazungumza. Yaani leo mwalimu umenipatia watu balaa sana. Yaani
Haya, nimesima video.
huku ni kameramani na huku yuko kwenye maandiko.
Haya, nimeisima.
Ungempatia mtu tu akusaidie. Tafuta mtu anayekujua akusaidie. Mimi sijakukatazia kuchukua. Msaidie huyu shehe. Msaidie.
Nisaidie.
Haya.
Haya.
Sasa hapa tutaendelea vizuri.
Haya, tutaendelea vizuri mwalimu.
Sasa bwana Brian ni Abel.
Abel. Yes.
Abel. Ukisikia ufunuo maana yake ni maneno yanatoka kwa Mungu yanamshukia nabii. Sasa hapa tunaambiwa, hebu mpatie arudie andiko ndio uisikize. Timotheo 2:5.
Timotheo.
Timotheo 2:5 nasema,
Timotheo 2:5 anasema
kwa sababu Mungu ni mmoja
kwanza Mungu wetu ni mmoja, hakuna Mungu wawili watatu kama vile tunavyosikia wengine hapa. Endelea.
na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja.
Na mpatanishi. Kwa hiyo ukisikia mtu anaitwa nabii anayepewa ufunuo, huwa ni mpatanishi, anatoa kitu, anatoa maneno kwa Mungu kuwafikishia wanadamu. Huyo ndiyo mpatanishi na huyo ndiye anapewa ufunuo.
Haya,
Ufunuo ni maneno yanatoka kwa Mungu, ndio hayo ambayo unasikia inaitwa ufunuo.
andiko litolewe linalosema huyo mpatanishi kama ni Muhammad, na mpatanishi huyo ni Yesu Kristo ambaye alikuja kutufia dhambi zetu hapa duniani.
Hapo sasa. Sasa amesema haleluya. Yuko sawa huyu bwana? Nishamuonea mbali, yuko sawa. Yaani yeye kwanza anataka kujua mpatanishi huyu Yesu kwanza na Muhammad, jambo la kwanza. Jambo la pili anataka kujua ya kwamba Yesu alikuja akawakufia wao madhambi, akafa msalabani. Mimi nishamuelewa. Sasa mimi nataka nikujibu wewe vizuri. Rudia hiyo Timotheo 2:5. Imezungumza kwanza, imemaliza vizuri kwanza swali la kwanza hilo.
2:5 Timotheo wa kwanza.
Naam.
Kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja,
Ndio. Ndio. Nani huyo?
mwanadamu Kristo Yesu.
Hebu mpatie. Kumbe mpatanishi wa kwanza tumempata ni nani?
Ni Yesu Kristo
Ambaye ni mpatanishi wa Mungu na kina nani?
na sisi hapa duniani.
Umenielewa?
Haya, hajataja Muhammad popote, ametaja Yesu Kristo.
Muhammad ndio huyo, mpe huyo Qur'ani 61:6.
Qur'ani 61:6 inasema
61.
61:6 kitabu cha Qur'an, a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Naam.
Inasema, nimefika mwalimu wangu.
Naam. Twende baba haraka haraka.
61:6 inasema kwenye kuandika, na wakumbusha aliposema Nabii Isa bin Maryam
Ndio. Wakumbushe aliposema Yesu mtoto wa Mariamu.
kuwaambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu,
Kuambia Mayahudi nini? Ndio. Yesu anatangaza anasema mimi ni mtume kwenu nyinyi wana wa Israeli. Endelea.
nisadikishaye aliyokuwa kabla yangu katika Taurati,
Ninatoa taarifa ambayo imekuja kabla yangu inatoka katika Taurati. Endelea.
na kutoa habari njema ya mtume atakayejia nyuma yangu,
Na ninatoa taarifa ya mtume atakayekuja nyuma yangu. Huyo hajakuja lakini anatabiriwa. Endelea. Ambaye ni nani?
ambaye jina lake litakuwa Ahmad au Muhammad.
Au nani? Mpe maiki. Kaka, anayetabiriwa na Yesu atakuja.
Yes, no.
Anaitwaje huyo?
Haya,
Anaitwa nani?
Muhammad
Kwa hiyo Muhammad naye ni mtume wa nani?
wa Mwenyezi Mungu,
Na Yesu ni mtume wa nani?
wa Mwenyezi Mungu,
Kwa hiyo wale wanashushiwa nini?
wa Mwenyezi Mungu.
Mungu anawashushia nini?
Muhammad Ufunuo.
Ufunuo. Ufunuo, sawa? Yesu unajua alitokea wapi wewe? Alitokea Israeli.
Aha.
Muhammad alitokea wapi?
Nisomee
Subiri kwanza, subiri kwanza. Yesu alitokea wapi? Israeli, sawa?
Yes.
Muhammad akatokea wapi? Arabuni, sawa? Aya, sikiza ufunuo Arabuni sasa, mpe huyo sasa. Mwalimu, rudia Isaya pale 21:13.
Nipo. 21:13 Isaya inasema ufunuo juu ya Arabuni.
Naam. Mpe sasa. Kuna ufunuo unashukia wapi?
Arabuni.
Na tumempata anayepewa ufunuo Arabuni anaitwaje?
Muhammad.
Umenielewa? Swali lingine.
Swali lingine.
Waislamu takbir. Si kama ananielewa huyo.
Swali
Waislamu, hebu anayenielewa mkono juu.
bandu.
Anayenielewa mkono juu. Oh, unaona watu wote wanaelewa eh?
Hao wote watakuwa Wakristo siku zijazo, watakuwa Wakristo.
Haya, bado wewe. Waislamu takbir. Waislamu takbir. Ushinde wewe.
Naona wanavyoinua mikono, lakini watakuwa Wakristo.
Haya, sawa. Swali lingine kaka, swali lingine. Alafu huyo jamani mzuri.
Haya,
Unajua Waislamu tunafanya mkutano kwa sababu, subiri kwanza.
haya, haya,
Mkutano huu tunaufanya kwa sababu kuna watu wana maneno mabaya ya kwamba Waislamu na Wakristo hawawezi wakakaa pamoja wakazungumza. Yaani wanatufanya kama ni maadui. Sasa tunaweka mikutano hii ili kuonyesha kwamba Muislamu na Mkristo hamna ubaya kukaa kuzungumza maneno ya Mungu. Kaka, una swali lingine?
haya, nilikuwa nataka kuongeza mahali.
Lete.
Haya, katika kitabu cha John 3 verse 16.
Soma Ayatul Kursi ya Wakristo.
3:16 Yohana.
Kabla hujasoma. Waislamu takbir. Waislamu takbir. Kama mtu unampenda Allah mkono juu. Teremsha chini. Kama wewe Muislamu unajua nitakufa, mkono juu. Ah, kumbe tunajua haya tunakwenda eh? Ateremshe. Anayetaka pepo ya Allah, ya Rabbi nipe pepo. Anayetaka pepo ya Allah mkono juu. Allahu Akbar. Allah anajua kabisa mnaitaka pepo. Mwenyezi Mungu atupatie pepo. Semeni amin. Allah atupatie pepo. Semeni amin. Wakristo mkisikia pepo manake paradiso, sio yale pepo mnasikiaga pepo toka in the name of Jesus, sio wale. Pepo paradiso. Shanifahamu bwana. Waislamu inshallah, kabla hajasomewa aya hii, shekhe, tunaacha wake, tunaacha watoto, tunaacha starehe, tunaacha manyumba zetu, tunakwenda kwa ajili ya la ilaha. Kama unampenda Allah, Allah anasema inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Allah, kuna watu wanawapeleka peponi. Kama unataka kupelekwa peponi, mkono juu. Sisi sote peponi tunaitaka jamani. Kila mtu asome Suratul Fatiha. Sura hii ina aya 7. Ndani ya siri ya 7 7 nitawapatieni mfano. Watu wakiwa wanasali, watu wakiwa wamekwenda hija, wanazunguka katika Al-Kaaba mara 7. Watu wakiwa kwanza, mwanadamu ukiangalia hata mbingu zile ziko 7, hizi ardhi hizi ziko 7. Mwenyezi Mungu akampatia mwanadamu shimo 7 katika mwili, tundu 7 katika mwili wa mwanadamu. Nizihesabu. Shimo ya kwanza mdomo, ya pili pua mbili tatu hizo, ya nne na tano sikia kulia na kushoto, ya sita na ya saba nenda kwako nyumbani ukatafute, ukikosa njoo kesho nikuonyeshe. Takbir! Waislamu takbir! Ndio maana yake. Kwa hiyo inshallah tunasoma Suratul Fatiha, alafu some Alam Nashrah moja, Allah tufungulie mambo yetu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Mwenyezi Mungu tunyonye mambo yetu. Amin. Ya Rabbi, waponeshe wagonjwa wetu. Semeni amin.
Kama mtu ana maradhi, ya Rabbi, kwa sadaka aliyotoa mponeshe maradhi yake, semeni amin. Ya Rabbi, kama kuna mtu ana matatizo muondolee matatizo yake, semeni amin. Ya Rabbi, kama ni mtu anataka kwenda safari, labda mambo pasipoti na nini imekuwa tabu, kwa sadaka aliyotoa, ya Rabbi mfanyie sahali, semeni amin. Ya Rabbi, tunakuomba wale wote ambao wametoa sadaka kama wana biashara wapanulie biashara zao, semeni amin. Ya Rabbi, tuingize peponi na mtume wetu Muhammad siku ya Kiyama, semeni amin. Ya Rabbi, tuweke nuru kwenye kaburi yetu, semeni amin. Allahumma sahil lana ya Rabbi kulla ma nurid wa najina mimma nakhaf bifadlika latif birahmatika ya arhamar rahimin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Naam, hebu mpatie huyo kidogo dakika hizi chache kaka.
Naam.
Sasa ndugu yangu, wewe ni Mkristo,
Mimi ni Mkristo.
una swali ya mwisho unaweza kuniuliza. Kwanza umetoa aya 3:16 kwa maana jinsi hii, nisikize.
Nimetoa haja ili ikisoma hiyo haja niulize swali.
Ndio mimi naisoma. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Amina.
Haleluya.
Haya, katika maandiko hayo yote Qur'an na Biblia, wapi Muhammad katumwa na Mwenyezi Mungu aje duniani atuokoe katika dhambi?
Mpe 457 Qur'an. 7 700
757 kitabu cha Qur'an. A'udhu billahi minash shaitani rajim. 757 inasema.
Naam.
158. Sema ewe Nabii Muhammad.
Hebu mpe kwanza huyo. Mpe.
Naam.
Ulikuwa unataka Muhammad eh? Haya, sikiza huyo Muhammad.
Sema.
Sema wewe Muhammad.
Ewe Nabii Muhammad.
Ndio.
Enyi watu.
Hebu mpe. Wewe ni mtu ama ni mbuzi?
Rudia tena.
Arudia.
Enyi watu.
Enyi watu, mpe. Nani huyo anasema enyi watu?
Anzia hapo juu tuelewe.
Anza juu.
Sema ewe Nabii Muhammad.
Mpatie. Mwenye anaambiwa aseme na malaika nani?
Nabii Muhammad.
Kwa hiyo Muhammad anaambiwa aseme, sawa? Haya, mpatie aseme nini? Endelea.
Enyi watu.
Ndio.
Hakika nyinyi.
Mpe. Wewe ni mtu kwanza.
Mimi ni mtu.
Wewe si mnyama, si ndio?
Mimi si mnyama.
Haya, mpatie sasa. Endelea mwalimu.
Hakika nyinyi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa nyinyi nyote.
Mpatie. Muhammad ni mtume kwa watu.
Kwa watu.
Wewe ni mtu.
Mimi ni mtu.
Kwa hiyo mtume wako nani wewe?
Yesu Kristo.
Mpe huyo 15:24 Mathayo.
15:24 Mathayo.
Wewe unafikiria sijui kama utaenda huko eh?
Hayo.
Waislamu takbir.
15:24 Mathayo inasema.
Naam.
Akajibu akamwambia.
Yesu akajibu akasema,
sikutumwa ila kwa kondoo aliyopotea.
Mpe kwanza, wewe ni kondoo. Mpe kwanza, wewe ni kondoo. Haya, mpe, maliza.
Haya.
Mpe kwanza.
Ngoja, katika Qur'an.
Ngoja kwanza.
Sikutumwa ila kwa kondoo aliyopotea wa nyumba ya Israeli.
Mpatie, wewe ni be.
Haya, nipatie Qur'an, kitabu cha Qur'an 46:8.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Kabla hujasoma 46:8 kwanza, umeniuliza swali na nakujibu kulingamana na swali lako. Kwanza tumepata Muhammad ametumwa kwa watu, mpe maiki. Muhammad ametumwa kwa watu,
Ametumwa kwa watu. Haya.
Ama ametumwa kwa watu.
Haya.
Sio haya wewe.
Haya, nisomea katika Qur'ani. Ngoja.
Ngoja kwanza.
Nisomea Qur'ani 46:9.
Ngoja kwanza. Haijasomwa, kabla kusomwa kwanza. Kabla ya kusomwa.
Hiyo isomo kwanza.
Wewe una masikio?
Isomo hiyo yangu.
Una masikio?
Nina masikio haya.
Wewe mzee, kuwa na heshima nawe, kuwa na heshima. Wewe ni mtu mzima nawe. Kuwa na heshima basi, hata vitabu vya Mungu pia uheshimu. Wewe vipi? Mwalimu, mpatie huyu kijana.
Nipo.
Huyu kijana ana ustaarabu, mzee hana ustaarabu kabisa.
Haya. Haya, hiyo Qur'ani somo 46.
Ngoja kwanza, hujaelewa huku unataka kwenda huku. Nauliza hivi, umeniuliza swali mimi.
Mimi ninajibu swali lako, ndivyo ulivyoniuliza. Sasa wewe hujaelewa, unaangalia huyu mzee anakupoteza huyu. Huyu anakupoteza huyu. Mwangalie mzee amejamu kabisa. Amevaa fardoti. Wanaita fardoti macho nne. Sasa bado uvae macho sita sasa ndio upate kuona. We kaka, hebu mpatie maiki huyo. Si umeniuliza swali wewe?
Naam. Yes, nitajibu.
Sasa unataka nikujibu ama nikuache?
Au haya, hivyo hivyo ikae hivyo hivyo.
Nauliza hivi, unataka nikujibu ama nikuache?
Acha.
Nikuache?
Haya yangu isomo.
Haya, so tunakomea hapa. Kama nikuacha, assalamu alaykum warahmatullahi. اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار برحمتك يا ارحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.
Inshallah, nafikiri leo time zilipofika, naomba dada yetu apate maelezo kiasi, mpatieni kina mama na wale ambao tumechukua ahadi kwa niaba ya zawadi zake kesho. Inshallah dada yetu jibidishe kesho uweko ili ujipokee zile amana ambazo kina mama watakuletea. Sote turudi nyumbani salama, tukutane kesho biidhnillahi, twende tukasali magharibi iko tayari.